Hello, is Fifi. Mimi nafahamika kama Kaka J, rais wa mitindo. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea stori ambazo zinatokea mtaa na inakuwa imetisha kina mwanamama. Wanasema kwamba duniani wawili wawili. Kwa hiyo kando yangu kama unavyoona ni jamaa ambaye anafahamika kwamba anafanana na msanii maarufu sana kutokea pande za Tanzania, julikana kama Diamond Platnumz. Tupo na yeye jamaa, tumemsaka sana manake mitandao ya kijamii kwa sasa itulii, inasema kwamba wataka kumuona ni nani huyo. Tuko naye hapa na utaweza kuzungumza mambo mengi sana. Inakuwaje bro?
Fresh sana.
Watu wanasema unafanana sana na Diamond, lakini sitaki tuanze hapo, nataka tuanze maisha yako, majina kamili na majina kamili.
Fresh sana. Naitwa Damian Sanya. Mimi ni msanii nafanya mziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Tokea wapi? Kitale?
Kitale, ya nimezaliwa Kitale.
Okay.
Ya nimelelewa huko Kitale, nimesoma huko. Na mziki nimeanza kitambo kidogo 2013 ndio nilianza kuimba. So nilirekodi ngoma ya kwanza 2013 na nashukuru Mungu naendelea vizuri mpaka sasa. Yeah.
Huko ndio umezaliwa, sio?
Kitale. Yeah, Kitale ndio nimezaliwa.
Wazazi wako wote wako huko?
Yeah, for now wote wako huko lakini mmoja anatoka TZ, mmoja ni Mkenya.
Okay.
Yeah.
So shule umekuwa TZ ama ni Kenya bado?
Ni Kenya actually. Nimesomea Kenya, shule inaitwa Makutano kule Cherengani kule.
Okay.
Huko ndo nimesomea na kila kitu. Yeah.
Kazi gani unajishughulisha nayo?
Biashara tu ndogo ndogo lakini mziki ndo nimepatia kipaumbele. Yeah.
Okay. Kuna tetesi kwamba unafanana sana na Mondi, inakuwaje kwako hii?
Mi nachukulia poa tu sababu unajua kufanana na mtu kama huyo, huyo ni star. So for me, na alafu siwezi kazuia watu wasiongee eti waseme ni simfanani. So watu wakiongea basi ina maana ndio hivyo. Na mi kwangu nachukulia sawa tu. Yeah.
Mimi nataka usimulie na uambie watu ilikuwa time gani ukahisi kwamba unafanana na msanii maarufu sana?
Ni kitambo sana nikianza kuambiwa wewe unafanana na Diamond kwa sababu nakumbuka on 2014 wakati nilikuwa nimetoa ngoma yangu ya kwanza nikarudi nyumbani sasa. Wanangu huko na washikaji nilikuwa nasoma nao na nini wakaanza kusema "Eh, Diamond, Diamond wetu sijui nini." Lakini mimi nilikuwa nachukulia tu kama kawaida kwa sababu naona labda ni ile utani zao na vitu kama hivyo. But the more naendelea kufanya muziki na vitu kama hivyo, nakutana na watu wengi, naendelea kupata comment nyingi sana mpaka sasa, kila mtu ndo unafanana na Diamond na nini. Yaani hata ukiingia kwa wall yangu, kwa page na nini na interview nimefanya, yaani nimefanya interview nyingi lakini zote yani unafanana na Diamond, mashabiki nikienda show nini unafanana na Diamond. So for now imekuwa ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kina trend sana kwa sasa. Yeah.
Maybe umewahi kuuliza mzazi, mama, mimi tetesi nasema kwamba nafanana na Diamond. Ushai kuulizaga kweli?
Yeah, nimemuuliza mama. Unajua mama ndio mtu wangu wa karibu sana. Na nimemuuliza mama lakini mama naye ni mtu wa matani mingi sana. Ananiambia labda kuna mistake alifanya wakati alikuwa TZ, labda akakutana na mzee Abdul baba yake Diamond, sijui sasa unajua anaanza kunitania sasa najipata hata hajanijibu yani. Na lakini ndio hivyo nishai kumuuliza but yeye anachukulia poa tu. Sababu sometimes inatokea ananiambia watu hufanana. Yeah.
Unavaa sana Damia, shilingi ngapi kila kitu, juu mpaka chini?
Elfu kama saba hivi mia tano.
Elfu ngapi?
7,500 hivi.
Mtu moja.
Yeah.
Unavalishwa ama ni wewe?
Nimejivalisha lakini sometimes inatokea kama na
Mara ya kwanza wazazi, mitandao ya kijamii inafanya peperusha vitu vingi sana, wakasikia kwamba my son anafanisha na msanii maarufu sana. Kwao walichukuliaje watu wa familia?
Watu wa familia kwanza, unajua watu wa familia wanapenda sana chenye nafanya mziki, so wakiona inafananishwa, sorry, inafananishwa na msanii kama Diamond Platnumz ambaye ndio nafikiri msanii anaongoza kwa chart sasa hivi. Kijana wao kweli ako vizuri na sehemu yako ni sehemu ambayo anaweza kutoboa kirahisi. Yeah. So mimi yani wanachukulia tu poa.
Tatizo lolote ambao mmepatana nalo maybe kwa wewe kufananishwa na msanii?
Tatizo napatana na tatizo nyingi sana kwa sababu watu mahali natembea barabara ambapo watu wanakutana na watu wengi, unapata kuna watu wanachukia.
Acha.
Mtu anaona sasa kama wewe unataka kujifananisha na Diamond, na si hivyo. Wewe unavaa kama kawaida. Sasa unavaa tu kama mimi navaa. So mtu anaona kama huyo jamaa anajifananisha na Diamond. Sema sasa vipi? But kuna watu Wanataka kuniona vizuri labda ni nani. Maana wanakuja wengi mpaka kama hivyo. So sometimes nakumbana na changamoto kama hizo, lakini ni poa.
Kwenda sehemu mtu akavimba kulipa, akasema mimi silipi, Mondi yupo ndani atalipa lolote.
Inatokea mara nyingi, hata si mara moja. Watu wanaenda una labda mko meza moja na mtu anasema, ah, kwa sababu wewe nakukubali mwanangu na unafanya na Diamond na nini, wewe ni msanii, basi bili yangu umesimamia. Sasa unajua ni shabiki yako, hakuna vile utafanya. Kama una uwezo basi unamsimamia na mambo inakuwa sawa. Yeah.
Faida gani umepata wewe kufananishwa na msanii maarufu sana, hasa tukijua kwamba unafanya muziki?
Nimepata faida kiasi, lakini kwa sababu sometimes hata kwenye media nikipost kitu watu wanapenda sana kwa sababu wanaona, ah, huyu ni kama star, huyu anafanana na Diamond. So sometimes inanisaidia labda kwenye kupush mambo zangu. Na pia labda nikitaka kuomba show mahali na vitu kama hivyo, mtu anaona yenyewe, as in, hata mtu mwenye anakufananisha na yeye ni mtu mkubwa na ni mtu ana uwezo mkubwa, so mtu anakuamini kirahisi. So
Watu na msanii maarufu maybe wameweza kutengeneza vitu vingi sana, picha unakutaga mtu fulani show inakuwa, lakini unakuta umekutana na tatizo kama hili.
mara nyingi inatokea. Kuna show moja last year nilifanya huko Huruma, kwa club. So wale ma organizers waliunda poster wakasema kwamba ni Diamond anakuja.
Acha.
Na hata hiyo poster nafikiri trend sana. Lakini sasa mimi ndio tulikuwa tumeongea nao na kuja show. So wale wananchi wao wakasema Diamond anakuja na picha zake ndio hizo, vitu kama hivyo. So nilipofika mimi nikashangaa, nikaona watu wamekuja kwa sababu ya Diamond. Yaani picha ni zangu, lakini watu wanasema ni Diamond na vitu kama hivyo. But kwamba unajua social ukiona hata kwa Diamond wanasema nao.
Acha.
So for me niliona ilikuwa tu sawa. Yeah.
Unajua Diamond ni mtu maarufu sana na maisha yake ni maisha ambayo iko juu sana. Hasa ni mtu ambaye anatembea na walinzi, kuvaa kama wewe unapata ugumu wote ku maintain levels za kwake.
Inategemea, unajua inategemea kama unaenda kuna walinzi mpaka unaenda chooni bado una walinzi. Inategemea. Kuna pahali penye unahitajika na kuna pahali penye unaenda mwenyewe kwa sababu ya wale. So ikitokea naenda mahali najua nahitaji kwenda nao. Ikitokea mahali nahitaji kuwa mwenyewe labda na washikaji wangu na nini, naenda mwenyewe. So ni hivyo.
Kuna walinzi wangapi kwa sasa?
Sasa nafikiri wawili.
Wawili. Na mnaelewana sana mchongo.
Tunaelewana na japo tunaelewana. Unajua sana iko sangi na labda mko misbehave na vitu kama hivyo, lakini tunaelewana na kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kuna kampuni labda imekuja ikakuapproach kuambia kwamba sisi tunahisi tukiwa kwenye kampuni yetu tutakuwa fresh kulingana na vile watu wanakufananisha.
Kampuni zinakuja nyingi. Kampuni zinakuja nyingi, lakini unajua unaangalia. Kwa sababu mimi nishafanya na lebo nyingi sana za muziki hapa. Kuna lebo zenye kufanya nazo zinataka kukutumia na kukunyonya. So sometimes kampuni ikikuja labda kuni approach nataka kufanya mimi kazi, tunakaa chini tunaongea, nawaambia mimi nataka kitu fulani na hivi na hivi na hivi ndio mtakuwa mnafanya, mtaweza? Kama hawataweza basi hiyo sio tunakatia.
Acha.
Yeah. Kwa sababu mtu atakuja kwa sababu labda kuna kitu amekiona kwako ndio akitumie labda kama daraja ya kuvuka. Lakini for me nimefanya fanya na kampuni nyingi, najua, so najua vile nazihandle na mambo yenye mimi nataka, labda sometimes wao hawawezi kutumia, so tunakosana.
Schedule yako iko aje huko mtaani? Unapata ugumu wote kutoka nje?
Yeah, sometimes napata kwa sababu unajua kwanza watoto mtu hata ukitoka hivi nje mtoto akuone, sasa unajua huyo ni yeye, unajua kunanga ati mnafanana, yeye anasemanga ni Diamond mwenyewe.
Acha.
Sasa Diamond, Diamond, sasa watu wanakuwa wengi na vitu kama hivyo. So sometimes tunakumbana nazo, but naelewa na understand kwa sababu ndo kazi yangu. Yeah.
DM sasa tumeongezea namba ngapi kwa sasa? Unajua research imefanywa sana, umetafutwa sana na ladies mwanangu.
DM hiyo ni kawaida.
Acha.
Wanawake, si unajua wanawake wanapenda mastaa, wanapenda watu maarufu, wanapenda watu wanaopendeza. So hiyo ni DM ni kawaida. DM wako wengi sana. Yeah.
Ngapi kwa sasa?
Wengi nafikiri 1,000 na kitu 300 hivi.
Acha da.
Yeah.
Lakini nikipata time nazipitia, naangalia wenye naona, kwa sababu kuna watu nawajua, tulikuwa nasoma nao na vitu kama hivyo. So naangalia, najaribu kuwa reply, tunaongea. Yeah.
Kwa sasa unafanya muziki, sio? Show ngapi umekulia wewe kufananishwa na msanii?
Nikisema eti kuna show yenye nimekulia kufananishwa eti natumia mgongo wake sasa naenda kama yeye, hiyo nitakuwa nadanganya. Lakini sometimes inatokea mtu anafanya kitu kutumia hiyo jina, lakini ni mimi. Labda anachukua picha zangu anasema leo tutakuwa na mtu leo tutakuwa na Diamond kwa show, so watu wakuja na vitu kama hizo zinatokea, na si mbaya kwa sababu unajua mwisho wa siku ninakuja na ninafanya kitu kizuri kenye watu walikuwa wanatarajia. So yeah, sometimes inatokea. Yeah.
Umepata kuapproachiwa na maybe na mwanamke kwambia mimi nataka unizalie mwanangu? Manake unatisha sana muonekano wa Simba kabisa.
Yes.
Acha.
Kunao labda wanataka kuzana kwa sababu mtu anaamini eti kwa sababu wewe labda ni msanii, eti ukizaa naye utato.
Watu wa star.
Unajua hii ndio hivyo, lakini so hiyo mambo yako.
Wewe unaichukuliaje watu wanakufananisha kila siku nini?
Mi kwangu kwanza nachukulia poa na pia si poa vile, kwa sababu unajua mi pia ni msanii kivyangu na brand yangu na nataka nikue kivyangu. So kunifananisha sana na Diamond ama tini kwa sasa ndio Diamond, mimi sasa jina langu itaendaje? Watu wataijua. So for me inanisaidia pande nyingine, lakini pande nyingine pia kidogo ni kama inazima jina langu. So ni hivyo. Yeah.
Najua mitandao ya kijamii hii story imesambaa sana. Na maybe labda Diamond ameweza kuipata, kuisikia, na maybe umeweza kuwasiliana naye ukamwambia mimi kaka yako watu wananifananisha na wewe, vitu kama hivyo.
Mi kwanza sina connection yoyote na Diamond na sidhani kama na sijui kama okay, sijui sababu watu wanaposti mara nyingi na wanamtag na vitu kama, lakini sijui kama wanaona, na mimi sijawahi pata feedback yoyote kutoka kwake eti sijui ameona mtu anamfanana hapo Kenya na vitu kama hivyo. Hiyo bado sijaona. Yeah.
It happens siku moja ukwende Wasafi, utamwambia nini?
Nitamwambia tunamkubali sana. Namkubali sana.
Sasa umesema kwamba ladies wanakusumbua sana. Wewe upo single mama, bado upo na mwanao.
Mimi nipo single.
Acha.
Wallahi nipo single.
Kwa hivyo muda wote
DM wa slide tu, hakuna pressure. Hakuna pressure, wa slide venye wanataka. Yeah.
kwa sasa uko na nyimbo ngapi?
Sasa niko na nyimbo 6.
6 eh?
Yeah.
Collabs ni ngapi?
Collabo nimefanikiwa kufanya collabo moja tu, nimefanya na mwanangu anaitwa Kamil Kido. Yeah, nafikiri ndio ngoma nimefanya mwisho, yani latest. Yeah.
Wewe unahisi wewe kufananishwa na Diamond umepata faida ya juu ama ni hasara?
Nimepata hasara na nimepata faida. Kikubwa nimepata faida, nasema nimepata faida kwa sababu ndio kufananisha na star si mchezo. Kuna mahali penye watu wana, mimi nikienda nitaingia, lakini mtu mwingine hawezi kwa sababu tu ya kufanana naye.
Acha.
Yeah. So for me naweza sema nimepata faida. No, kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na sababu yake. Ndio iwe nifanane penye watu wanasema ni Mungu alipanga. Na lazima ina sababu. Haiwezi kuwa inafanana just for nothing. Lazima alipanga itakuja kuwa hivi na itakuja kuwa. So for me naona imenifaidi kiasi kikubwa. Hasara pia ni kwa sababu unajua sasa mimi pia ni msanii na nina brand yangu na nataka ikue. So sasa Diamond imekuwa juu hata kama kuliko brand yangu. Lakini ndio hivyo na nakubali tu.
Ukipita sehemu hivi kwa washikaji ukasikia jamaa anasema Damian anajifananisha na msanii hakana chochote. Hao watu utawajibu aje?
Unajua sasa watu waliumbwa kwa sababu na walipatiwa midomo za kuongea. Na kuongea si vibaya. Mtu akiongea kitu ina maana yeye amekiona hivyo. Watu mwache aongee kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji wale watu wazuri na wale watu wabaya tunahitaji pia zaidi. Kwa sababu mtu once anakuongelea ina maana kuna kitu amekiona kwako. Unajua akiongea atakuwa anakupatia okay, anakufanya utrend. Na hiyo ndo tunataka. So me for me nasema mimi nachukulia poa tu.